بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi katika mlango wa leo ambao ni mlango wa pili, albabu thani, mlango wa pili, fi dhikri ahkami alhaidhi, katika kutaja ahkam za hedhi, wanifasi na nifasi, walistihadhati na za istihadha. Mlango huu umekusanya mambo kama haya. Tuanza na hedhi. Alhaidhu, haidhi, huwa damu, nayo ni damu, alkhariju, yenye kutoka, lilmar'ati, kwa mwanamke, yani ni damu ambayo kwamba yamtoka mwanamke, allati, mwanamke ambaye kwamba balaghat, amefika, 9 sinina, miaka 9, fa akthara, na zaidi, ala sabili sihhati, juu ya ndia ya afya, yani ni damu ambayo kwamba inatoka kwa afya, fi awqatin makhsusatin, juu ya nyakati makhsusi, si kwamba hutoka kila siku au hutoka kila muda, la, ina wakati yake. Wa huwa, nayo damu ya hedhi, kama fi hadithi, ni kama ilivyo katika hadithi Mtume alipomwambia Aisha, ni shay'un katabahu Allahu ala banati Adama, ni kitu au ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewafaradhia na amewaandikia mabanati wa Adam, kwa maana wanawake wote ni kitu ambacho kwamba kwao wameandikiwa kiwapate. Kwa hiyo famata ra'at almar'atu, popote atapoona mwanamke, allati, mwanamke ambaye kwamba balaghat, amefikia, 9 sinina, miaka 9, fa akthara, na zaidi, daman, akaona damu, min alfarji, kutokamana na uchi wake, wajaba alaiha, yapasa juu yake, amtamtania, ajiziwilie, min as-salati, kutokamana na sala, was-saumi, na kufunga, maana hafai kuswali na hafai kufunga. Wayahrumu, na ya haramu, ala zawjiha, juu ya mume wake, watuha, kuundama naye, kwa maana mwanamume naye ni haramu kulala na mke wake, kufanya kitendo cha ndoa ikiwa mke yuko katika haidhi. Sawaun, sawasawa, kana damu aswada, ikiwa ile damu ni nyeusi, au ahmara, au ni nyekundu, au asfara, au ni mandano, au kudratun, au inayundu, kwa maana ina mavurundu vurundu vile chafu chafu vile, si nyeupe si nyeusi nini. Lianna sufrata walkudrata haidhun, kwa sababu ule umandano na lile yundu pia ni haidhi. Kwa hiyo mpaka isafike kabisa imalizike, ndio yale yalikuwa ya haramu yanabadilika katika uharamu, yanakuwa ni halali kuyafanya. Thumma, kisha, in istamarra damu, ikiendelea damu, yauman, siku moja, wa lailatan, na usiku wake, ay apendelea 24 sa'atan, masaa 24, fa akthara, na zaidi, tabayana, itadhihiri na itapambanuka, annahu, yakuwa hiyo damu haidhi ni damu ya haidhi. Wa in inqata'a, na ikikatika, qabla mudhi yawmin, kabla ya kumalizika siku, wa lailatin, na usiku wake, kabla siku haijamalizika, haijapita siku hata moja, walam yaud, na haikurudi tena, fi muddati 15 yawman, katika muda wa siku 15, min dhuhurihi, kuanzia siku ile ya kutoka kwake au kudhihiri kwake, tabayana, itadhihiri au itabainika, annahu, ya kuwa hiyo damu fasadin, ilikuwa ni damu ya uharibifu au ni damu mbovu. Fayajibu, basi yapasa, alaiha, juu lake yule mwanamke ambaye kwamba ameona sampuli hiyo, qada'u salati, kulipa sala, allati, ambayo kwamba tarakataha, ameiwacha, Wa qada'u sawmi, na kulipa saumu, alladhi, ambayo kwamba tarakathu, ameiwacha. Amma idha inqata'a, ama damu ikikatika, qabla al-yawmi, kabla ya siku, wal-lailati, na usiku wake. Ile siku ukiamka mwanamke ameona damu, lakini kabla haijafika usiku ile damu imekatika. Walakinahu, lakini ile damu ada fil yawmi athani, siku ya pili ikarudi tena, au ma baadahu, au baada ya siku ya pili ikarudi tena, ila tamami 15 yawman, mpaka kutimia siku 15. Watakammalat, na ikakamilika, bilaidi, kwa ile yenye kurudi, 24 sa'atan, masaa 24. Faljami'u, basi yote ile haidhun, ni haidhi, bisharti, lakini kwa sharti, alla yazida damu, isizidi ile damu, ala 15 yawman, siku 15. Ikiwa itapita siku 15, wasema wa illa, na ikitokuwa hivyo, ikiwa itapita siku 15, fatajri fiha, itapita ndani yake ahkamul mustahadha, hukmu za mwanamke mwenye istihadha. Na damu ikapita siku 15 itakuwa si haidhi tena, itaingia katika hukmu ya istihadha. Aqallu alhaidhi, utate zaidi wa haidhi. Je, haidhi hutoka kwa muda gani kwa utate? Wa ghalibuhu, na aghlabu, yani sana sana hutoka kwa muda gani? Wa aktharuhu, na wingi wake, yani mwisho wa haidhi ni muda gani? Aqallu alhaidhi, utate zaidi wa haidhi, yaumun wa laylatun, ni siku pamoja na usiku wake, ay miqdaruhuma, vipimo vyake au kiasi zake, kwa maana siku moja na usiku wake kwa vipimo vyake, yani kwa muda wake. Wa huwa nao 24 sa'atan, ni masaa 24, ma'a ittisali dami almu'tadi, pamoja kuungana na damu almu'tadi yenye kuzoewa. Bihaithu, kwa njeo, kwa namna yani, law wada'at qitnatan, law ataika pamba au kitambaa au nahwaha au mfano wake, latalawathat, kitachifuka. Wa ghalibuhu, yani kitajipakiza ule uchafu wa damu. Na aghlabu ya haidhi, yani sana sana watu wanaopata wanapoka sittun au sab'un, siku 6 au siku 7, ndio aghlabia yake. Wa aktharuhu, na wingi zaidi, yani mwisho wa haidhi, 15 yawman, ni siku 15. Falau naqasa damu, kipimo sasa, lau damu itapunguka, an yaumin wa lailatin, na siku pamoja na usiku wake, kwa maana hukupata siku kamili, au zada ala 15, au ikazidi siku 15 bila yaliha, kwa masiku yake, fahuwa istihadhatun, basi ile nayo itakuwa ni istihadha. Annifasu, nifasi. Annifasu, nifasi, huwa damu, nao ni damu, alkhariju, yenye kutoka, aqiba alwilada, baada ya kuzaa. Wa aqallu zamanihi, na uchache wa zama zake, muda wake, lahdhatun, ni pepesa tu, yani dakika tu, mara moja pale ikitoka basi. Wa ghalibuhu, lakini aghlabu yake, yani aghlabia sana watu wanaopata nifasi wanapata 40 yawman, siku 40. Wa aktharuhu, na wingi wake, 60 yawman, ni siku 60. Falau jawaza damu, lau itapita damu 60 yawman, siku 60, fahuwa istihadhatun, basi hiyo ni damu ya istihadha. Aqallu tuhuri baina alhaidhataini, uchache zaidi wa kutahirika baina ya haidhi mbili, yani kupata hedhi kutahirika leo mpaka kupata tena, pana muda gani hapo katikati? Aqallu tuhuri, uchache zaidi wa kutahirika baina alhaidhataini 15 yawman bila yaliha, ni siku 15 kwa masiku yake, yani usiku na mchana. Wala hadda liaktharihi, hapana haddi kwa wingi wake. Naweza hakuna mpaka kwamba mpaka lini ndio mbona imechelewa, haina hiyo. Inawezekana mtu akapata hedhi mwezi huu asipate tena mpaka mwaka ujao mwezi huu, yani leo akatahirika asipate tena mpaka mwaka ujao, mpaka asipate kabisa, zote inawezekana.
Falau hadat sab'an, law atapata hedhi siku 7, wanqata'a ad-damu 10, damu ikakatika kwa siku 10, thumma aada fahuwa istihadatun, ile huwa ni istihadha. Kwa lazima ifike siku 15, li'annahu lam yamdhi baina alhaidhatayn aqallu at-tuhri, kwa sababu haikujapita baina zile haidhi mbili uchache zaidi wa tahara. Amma at-tuhru alladhi baina an-nifasi wal-haidhi, ama tahara ambayo kwamba iko baina ya nifasi na haidhi, fa aqalluhu, uchache wake, lahdhatun, ni pepesa. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Al-istihadhatu, istihadha. Istihadha ni hadathun daimun, ni kizushi cha milele, yani hutoka tu kila siku. Wa huwa nao addamu, ni damu, alkhariji, yenye kutoka, fi ghairi ayami alhaidhi, katika zisokuwa siku za haidhi, wa ghairi ayami nifasi, na zisokuwa siku za nifasi. Au naqisu, au ile siku iliyopungua, an yaumin wa lailatin, ile damu iliyopungua kufikia siku moja na usiku wake, fil haidhi, katika haidhi. Wa hukmu almar'ati almustahadhati, na hukmu ya mwanamke mwenye istihadha, annaha tahiratun, ni kwa yeye ni tahara, fatajibu alaiha salatu, yapasa juu lake swala, wasaumu, na funga, fayajuzu, na yafaa lizaujiha, kwa mumewe, ityanuha, kumjia. Wayajibu alaiha, na yapasa juu ya yule mwanamke mwenye istihadha, idha aradat as-salata, pindi akitaka kuswali, an taghsila farjaha, kuosha chuku yake, watahshuahu, na atie kihesho, kwa maana atie kitambaa au ajifunge, binahwi qutnatin, kwa mfano wa pamba, watuasibuhu bikhirqatin, na ajitatie kwa kitambaa pia, illam tataadha bihima, akitoudhika na hizo ziwili. Ikiwa zitakuwa za muudhi, za mkera, za mpashida, atajifunga na kitu kingine. Wala yajibu alaiha, wala haipasi, hiyo ni ikiwa atakusali. Wala yajibu alaiha, haipasi juu lake, alhashu, kujiweka kihesho, ni kutia kitu katika ile chupa ambayo kwamba inatoka damu ya istihadha, illa, isipokuwa, in ihtajat ilayhi, akihitajia, wa kanat ghaira saimatin, na akawa si mwenye kufunga. Fa in lam tahtaj ilayhi, ikiwa hakuhitajia, au kanat saimatan, au akawa ni mtu umefunga, mwanamke amefunga, au taadhat bihi, au anaudhika nao ile akitia kinampa madhara fulani, fala yajibu, haipasi. Bal yalzamu, yamlazimu, as-saimata, mwenye kufunga, tarkuhu, kuacha ile kutia kihesho. Thumma tatawadhau, kisha atatawadhi, wa yakunu jami'u ma dhukira ba'da dukhuli alwaqt, na itakuwa yote hayo yaliyotajwa, kutia kihesho, kutia kitambaa, kujifunga nini, zote. Siku hizi hakuna mambo kutia kihesho wala kutia kitambaa. Siku hizi kuna vifaa vao wenyewe wanawake ambao kwamba wanavitumia. Kwa hiyo vote vile ambao kwamba vilotajwa hizo ni baada ya kuingia wakati wa swala. Kama mwanamke mwenye istihadha, kwa maana ataka kutawadha, wakati sala umeingia, ataenda chooni ajioshe vizuri, ajitahirishe vizuri, ajifunge wenye kufungwa zile, na atawadha aende akasali. Na udhuule ambao kwamba mwanamke istihadha ameswalia dhuhuri, hawezi udhuule kusalia alasiri. Ikifika alasiri ataenda tena ajioshe tena nini, atawadhi, asali tena. Wala budda aidan, hapana budi, min fi wudhuiha, katika udhu wake, min almuwalati, kutomana kufuatisha. Kwa maana lau utazawadhi hufai kushika shughuli nyingine, mfano mwosha mkono uendelee na ule udhu, sababu ukiacha tu utakuwa umekosa muwalati. Bi an taghtasila aludhwa, aoshe kiungo, athani, cha pili, kabla jafafi alawwali, kabla kukauka kiungo cha kwanza. Wayajibu alaiha, na yapasa juu lake, baada alwudhui, baada ya kutawadhi, almubadaratu bisalati, kufanya haraka kuswali. Fa in akharat, akichelewesha sala, lighairi maslahati salati, pasina maslahi ya sala. Maslahi ya sala ni gani? Mfano kukimu, maslahi ya sala kutandika mswala, maslahi ya sala Labda na dua ataka kusoma ile ya udhu nini vitu kama hivyo. Wajaba alaiha i'adatul ghusli, itampasa arudishe kule kuoga, kuosha lilfarji tupu, yani utaenda kuosha tena ile tupu yako, utawadhi tena. Walhashu watasibu, na kutia kihesho na kutia kitambaa, walwudhuu na kutawadhi, bikhilafi, kwa kinyume, ma idha akharat limaslahati salati, ni ikiwa atachelewesha kwa maslahi ya sala, kantidhari jamaatin, kama kungojea jamaa, fala yajibu alaiha alistinafu, haipasi juu lake kufanya upya kutia kitambaa kingine au kufunga kitu kingine. Wayajibu alaiha, na yapasa juu lake tajdidu lisabati, kufanyisha upya kile kitambaa, yani kile ambapo wafunga zile vitu ambavyo wavaa wanawake, wataharati, na kuitahirisha, likulli fardhin, kwa kila faradhi, kila ukitaka kusali faradhi utabadilisha kingine. Insha Allah leo tutakomea hapa. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Na ni masala ambayo kwamba kidogo yana utata na yana uzito kwa wengi ambao kwamba wenye kukabiliana na mambo kama haya. Kwa hiyo ikiwa mtu ana mushkili au sehemu hajafahamu au kumzukia swali katika darasa kama hili, ataweza kuuliza. Wassalamu alaikum wa as'ada Allahu awqatakum.